Tuliingia makubaliano na serikali, tuliiomba serikali tuwe na mamlaka ya kuwa na madereva sisi kama sisi, kwamba mikataba ya ajira isitoke kwa waajiri, itoke kwetu, lakini kwa kukubaliana na serikali. Kwa hiyo mshauri mkuu wa taasisi hii tutashauriana na serikali. Pale serikali itakaporidhia na sisi tukaridhia, nadhani jambo hili linaweza likafanyika kwa uzuri zaidi. Tuliwaalika leo viongozi wa serikali. Kwa bahati mbaya au nzuri hatuwezi kujua kwa sababu wamepatwa na nini, hawakuweza kufika, na sio mategemeo yetu wakose kufika, na kama kulikuwa kuna sintofahamu labda nadhani wangetujuza. Hatuwezi kujua kwa sababu na wao ni binadamu, hatuwezi kujua wamepatwa na nini. Lakini bado hatujachoka na hatutachoka, tutaendelea kuwafuatilia na kuwakumbusha kwamba bado tuna uhitaji wa kukutana nao, kuongea nao, kwa sababu wao ndio kama familia yetu, ndio kama wazazi wetu ambao watatuongoza tufike pale tunapotakiwa kufika, kwa sababu bila serikali hatuwezi kwenda popote pale. Na wanakuambiaje hata uwe kiongozi usipo, wanakuambiaje hata viongozi wa dini nini, zitiini mamlaka zilizopo madarakani, na sisi tunazitii, na ndio maana tulivyowaomba kuwa na taasisi yetu wakatukubalia kwa sababu ya utii wetu. Na ili tuendelee kufanikiwa ni lazima tuendelee kutii, tuendelee kutii, tusichoke, kwa sababu hii ni mara ya pili. Tuliwaalika mara ya kwanza hatukupata majibu, mara ya pili tumewaalika hatujapata majibu, lakini bado hatukati tamaa, bado hatukati tamaa, kwa sababu sisi bado hatuna mamlaka kamili, kwa sababu ili tuwe na mamlaka kamili na tuwe na uhakika na kile tunachokisimamia ni lazima tukae na serikali kwa pamoja, na hata hii mikataba ni lazima tukae na serikali. Hatutaipitisha wenyewe, hatutaipitisha wenyewe hii mikataba bila serikali kuridhia. Ina maana katika kukubaliana hii mikataba ni lazima tukae serikali, nadhani nitawaita waajiri wetu kwa kushauriana wote kwa pamoja, tutakaa kwa pamoja, tutafikia lengo kwamba ni wapi natakiwa twende, ni wapi tulipo. Lengo la kikao hiki ni kwamba tuliwaalika watutambue kwamba sisi tupo, na lengo letu sisi kuwaalika kwamba watutambue sisi tupo na kuwapa zile proposal ambazo nitakuwa tuwape, wajue ni adha gani tunazozipata katika tasnia hii ya udereva, ili waangalie wao tulipoanzia na tunakwamia wapi, ili waweze kutusaidia kutatua matatizo tulionayo. Changamoto tulizonazo kwenye tasnia yetu ya madereva ni nyingi, ni nyingi. Moja, kupata uhakika wa kile ambacho tunakiendea. Kwa mfano labda unajua kuna watu wanafanya kazi sasa hivi hawalipwi hata shilingi, yaani katika salari zao hazisomi hata shilingi. Sasa mimi naamini kupitia serikali labda huenda tungewakilisha hiki wangeweza kukifanyia kazi, kwa sababu haiwezekani dereva wa Tanzania mtu afanye kazi aende Kongo, Zambia, wapi, nchi zozote zile jirani, lakini asilipwe mshahara. Hii ni tatizo, na mimi naweza nikasema inaweza kuwa ndio chanzo hata cha kusababisha ajali, kwa sababu watu wanashindwa kuwa makini kwa sababu hawajui wanachokifanya. Sasa hivi tasnia yetu inakuwa kama imevamiwa. Sasa hivi kila mtu anajiita dereva, lakini ukiangalia sasa hivi hata wa matajiri nitakuwa wajiulize waajiri wetu kwamba sasa hivi wananunua gari mpya, lakini unakuta bado ajali haziishi, wakati itakiwa tukiwa na gari mpya ajali hizi zipungue. Lakini cha kushangaza ajali zinazidi kuongezeka, na tunaoongoza kwa kupata ajali hata kwenye nchi za watu ni sisi madereva wa Tanzania.
Na hilo ni tatizo. Kuna vitu, ndio maana tulimwalika Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Kuna vitu tulitaka tumwambie, tumuombe aangalie ni jinsi gani ya kutusaidia, lakini hakuweza kufika. Na hata mara ya kwanza tulimwalika hajaweza kufika, mara ya pili tumemwalika hawajaweza kufika, lakini hatutakata tamaa, kwa sababu kile tunachokitafuta bado hatujakipata. Tutaendelea kuwakumbusha na wajue wajibu wao. Sisi ni raia wao, sisi ni sawa na wale watu wanaowahudumia watu wengine, na sisi ni tasnia kubwa ambayo hatutachoka. Tutaendelea kujiunga, tutaendelea kuunganisha fikra zetu kwa pamoja, tuwe kitu kimoja. Nitaendelea kufanya ushawishi katika nchi hii, madereva wote tuwe kitu kimoja. Nitaendelea kuikumbusha serikali ili itutengenezee mifumo bora ambayo tutaipata itatusaidia kupata madereva bora na sio bora madereva. Uwepo wangu hapa nadhani kama itatokea sintofahamu yoyote kwa madereva zetu, tunataka serikali ijue pale tutakapokuwa tumeenda kwenye ofisi zao kwamba taasisi hii ipo na ipo kwa ajili ya kumtetea dereva, na vile vile sio dereva tu, hata dereva asiharibu haki ya mwajiri wake, aweze kuilinda, kwa sababu kila mtu ana haki katika taifa hili. Dereva anastahili kupata haki, na vile vile tajiri anastahili kupata haki yake anayostahili. Kwa hiyo wito wangu kwa madereva wa nchi, nataka tukawe wazalendo kama tunavyojiita wazalendo. Nataka tukawe wazalendo kama tunavyojiita wazalendo. Na nataka nitoe wasiwasi serikali kwamba tutakuwa wazalendo kweli, tutaonyesha uzalendo wa kweli, tutakuwa kipaumbele wa kuwakumbusha kwa changamoto ambazo tunazipata na wao waendelee kuzifanyia kazi. Hatutachoka kutokufika kwao leo, hatutachoka kutokuwakumbusha. Leo hii tumeamua tutoe kwenye vyombo vya habari kwa sababu moja, tuliwaita mara ya kwanza hawakufika, hii mara ya pili hawakufika, lakini tunaendelea kuunganisha fikra. Tunaendelea kuunganisha fikra, na pale tutakapoanza sasa kwamba sasa tunataka tujue kitu gani kinafanyika vipi, hatutashindwa kwenda kwenye ofisi zao pale tutakapopata ukakasi, aidha mahali petu pa kazi, popote pale tunapofanyia kazi, iwe bandarini, iwe sehemu ya madepo tunapopakilia mafuta. Na ingekuwa vizuri zaidi kama viongozi wa serikali wangekuwepo, kwa sababu tuna changamoto nyingi, lakini hapa hakuna mahali pa kuzisemea. Tunaiomba serikali, taasisi hii tumeifungua rasmi kwa sababu ya tamko la Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Asingetamka yeye kwamba ziruhusuni taasisi zifanye kazi ziunganike na taasisi za nchi za nje, mimi nadhani tusingefikia hapa. Ila Mheshimiwa Rais alivyotamka kwamba zisajilini taasisi ili ziweze kuunganisha fikra na nchi jirani, kwa kweli Mheshimiwa Rais alitutia moyo na ndio ilikuwa chachu ya chanzo cha kufungua taasisi hii ya Tasnia ya Madereva Wazalendo Tanzania. Na nataka nimwahidi Mheshimiwa Rais kwamba hatutamwangusha kwa tamko lake alilotamka. Tutaendelea kumsapoti, tutaendelea kumuunga mkono juhudi zake. Hilo alielewe kwamba taasisi hii ipo kwa sababu ya yeye, tamko lake limezaa taasisi hii. Kwa hiyo taasisi hii ni zao lake. Asingetamka yeye, labda leo hii tusingekuwepo. Tulipata nguvu ya kufungua taasisi hii kwa sababu ya kutamka, kuwaambia baadhi ya viongozi kwamba ziruhusuni, zisajilini taasisi ili ziweze kuunganisha fikra wa Zambia, Malawi, Uganda, tuendeleze kuunganisha fikra, tuwe kitu kimoja. Na mimi nataka niahidi serikali, nitazishawishi nchi zote za jirani, vyama vyote vya nchi za jirani, na kama wananisikia vyama vyote vya nchi za jirani, tuunganishe fikra, tuwe kitu kimoja.
Watu wao wakipata shida katika nchi hii tutawasaidia, na sisi watu wetu wakipata changamoto zozote kwenye taifa lao tunaomba tusaidie watu wetu, wasiwaache. Leo hii tulitegemea kuwa na mwanasheria wetu wakili msomi Baki Mwabukusi, tulitegemea uwepo wake leo kwamba angekuwepo, ambaye ndio rais wa TLS. Nadhani madereva anataka mtambue, ndio mwanasheria wenu Advocate Boniface Anyisire Kajunjumele Mwabukusi ndiyo mwanasheria wa taasisi hii ya tasnia ya madereva wazalendo Tanzania. Na nimwombe Mheshimiwa wakili msomi popote alipo, kupitia klipu hizi awe karibu na sisi, kwa sababu yeye ndio mlezi wetu kisheria. Hakuna kitu cha kisheria tutakifanya bila kumshirikisha yeye. Lakini kwa sababu wageni waalikwa hawapo, vile vile wageni waalikwa walikuwa na nafasi zao ambazo tungezisoma risala wangejua nafasi zao, ila hatuwezi kuzitamka wazi hapa kwa sasa hivi kwa sababu wageni waalikwa rasmi hawapo, hatuwezi kuzitamka. Ila nataka niujulishe umma wa madereva wa Tanzania waelewe hilo kwamba mwanasheria wetu ni wakili msomi Boniface Mwabukusi ambaye ndio rais wa TLS, na leo hii ana dharura, nadhani ana vikao vya TLS kuhusu mambo ya nchi. Kwa na sisi tumemuunga mkono kwamba aendeleze mapambano kuhusu nchi. Wito wangu kwa madereva, tuunganishe fikra. Bila kuunganisha fikra hatutafika. Hatutafika bila kuunganisha fikra. Wawekezaji wetu wa taifa hili wameunganisha fikra, wanazungumza lugha moja, wanaelewana. Ni jambo zuri, ni jambo zuri. Sasa na sisi serikali imetupa uwezo wa kuunganisha fikra, inatakiwa tuunganishe fikra, tuelewane, tushirikiane. Pale tunapopata changamoto tusisite kuiambia serikali, tusisite kushauriwa na serikali. Na leo hii nimeumia sana kwa sababu tulimfanya mgeni rasmi wa tasnia hii ni katibu mkuu Wizara ya Uchukuzi, na tulimpendekeza awe mlezi wetu. Yeye atakuwa katibu wa Wizara ya Uchukuzi, tulimpendekeza awe mlezi wetu kwa upande wa taaluma yetu, lakini mwanasheria mkuu wetu Baki Mwabukusi tumempendekeza kama ndio mlezi wa sheria kwenye tasnia yetu. Kwa maana hiyo hatuwezi kufanya kitu chochote cha sheria bila yeye kukijua. Na hata tukitaka kutokea labda na changamoto yoyote ile, ni lazima yeye aijue kwanza. Hatuwezi kufanya chochote kile bila mheshimiwa wakili wetu msomi Baki Mwabukusi kuelewa nini kinachoendelea. Niwaombe madereva katika nchi na niwaombe ndugu zangu wa Zambia, niwaombe ndugu zangu wa Zambia popote mlipo, taasisi hii ipo kwa ajili ya kuunganisha fikra na nyie. Ndugu zetu Malawi wa Malawi, ndugu zetu Waganda, ndugu zetu wa Nyarwanda, ndugu zetu wa Burundi, ndugu zetu wa Zimbabwe, ndugu zetu wa Namibia, ndugu zetu wa South Africa, ndugu zetu wa Malawi, tunaomba mtuunge mkono kwa hili tulilolianzisha, na sisi tutawaunga mkono kwa yale ambayo mtakuwa mmeanzisha kwenu. Tutashirikiana na nyie ndugu zetu wa nchi jirani, hatutawaangusha, na tunaomba muitikie wito huu na muwe tayari kutusapoti ndugu zetu. Tunajua baadhi ya nchi zilizotuzunguka katika taifa hili wengi wao wamejitambua, wanajua kupigania haki zao, wanajua kuhoji pale wanapoona haki zao zinapokwa.
Lakini nchi yetu bado madereva hawajaamka. Ni tatizo, ni tatizo. Ni lazima tubadilike, madereva wa Tanzania, tujifunze. Kuna kipindi wa Zambia walitusapoti, tuliomba sapoti kipindi cha nyuma, lakini madereva wa Tanzania bado tukaendelea kuwaangusha madereva wa Zambia. Lakini kwa uongozi huu uliopo sasa hivi nitashirikiana ana kwa ana na nchi jirani na nitafanya ushawishi mkubwa katika taifa hili. Madereva wote wataunganisha fikra, tutakuwa kitu kimoja na tutawafundisha maana ya uzalendo ni nini. Hatuwezi kuwa wazalendo katika taifa hili kama hatutaipenda nchi yetu. Ili tuwe wazalendo, ni lazima tuache kufanya mambo ya ovyo katika taifa letu. Tuogope sana vitu wanavyokataza serikali. Kwa mfano, tunaambiwa madereva tunaongoza kwa kubeba wahamiaji haramu. Ni tatizo katika taifa. Yule unayembeba huwezi jua anakuja na dhana gani katika taifa hili au ana dhamira gani na taifa hili. Kwa nini wewe umbebe mtu ambaye humjui ukamleta katika taifa hili au ukamfanya apite katika taifa hili bila kuwa na vibali maalum? Wito wangu kwa madereva, sasa hivi matajiri wengi hawaruhusu kubeba abiria. Tuachane na hizo biashara za kubeba watu ambao matajiri zetu wametukataza. Nadhani itakuwa na sifa nzuri kuliko kufanya kitu chochote kile. Kitu kingine ambacho nilitaka nikiaddress hapa, na serikali tunaomba kupitia media hizi, serikali tunaomba ikichukulie kwa uzito, kwa uzito sana. Tunaomba serikali ikichukulie kwa uzito sana kuhusu masavea wa nchi. Masavea wa nchi kwenye madepo tunayopakilia mafuta, tunaomba serikali iwe nao karibu sana. Tunaomba iwakumbushe wajibu wao, iwakumbushe wajibu wao kwamba wajue mafuta ili dereva wetu asipate shoti ni vitu gani vifanyike. Tunaomba serikali iwakumbushe wajibu wao, kwa sababu na hiki kitu tutamwambia mwanasheria wetu, tutaongea naye mwanasheria wetu. Kwa wale masavea ambao watakuwa hawafanyi jinsi mafuta yanavyotaka kufanyika, mimi ninadhani hatutasita kuwachukulia hatua. Hiki kitu naomba mwanasheria wetu akijue, wakili msomi Baki Mwabukusi akijue kwamba kitendo hicho kimesababisha madereva wa nchi kuwa maskini. Madereva wa nchi hii wanaongoza kwa umaskini kwa sababu ya kutengenezewa umaskini. Tunaiomba serikali ikalisimamie hili. Tunaiomba serikali masavea watupimie factor, density, temperature kama sheria zinavyotaka, kama sheria zinavyotaka, sio wao wachukue maelekezo kutoka kwa watu wa madepo. Wasifanye hivyo, kwa sababu sisi tunapopakia gari hapa, kwa mfano mafuta, sisi tunapopeleka kule gari hawaji kupima kwenye tenki la huku, wanapima kwenye tenki yetu tuliobebea mafuta. Vile vipimo vinakuja kwenye gari yetu tulivyobebea mafuta, wanapima pale na wanaandika pale pale, dereva anashuhudia. Lakini katika taifa hili masavea wa nchi hii, sehemu zote za depo tunazoenda, hawafanyi hivyo. Wanakuletea document, wana print document, wanakuletea document, na hilo ndio tatizo kubwa. Na ukiwauliza hili joto umelitoa wapi, wanakuambia tulipima asubuhi. Sasa sisi hatupakii mafuta asubuhi tu, tunapakia mafuta asubuhi, tunapakia mafuta mchana, tunapakia jioni. Tunaiomba serikali kupitia Katibu Mkuu Wizara ya Nishati. Na uzuri mmoja niliwasiliana na watu wa nishati kwa njia ya simu, nikapata email zao, tukawatumia ujumbe kwa njia ya email, nikawatumia ujumbe kwa njia ya WhatsApp. Nimewasiliana na watu wa uchukuzi vile vile, nikawasiliana nao kwa njia ya simu, tukawatumia email na wakakiri kwamba wamepata barua zetu, lakini hawakuweza kufika. Na hili ni tatizo, hili ni tatizo.
Lakini tuiombe serikali, hebu tukialika iitikie wito, iitikie wito, kwa sababu taasisi hii ni matunda ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Asingetamka yeye tusingeianzisha. Tumeianzisha hivi kwa sababu Mheshimiwa Rais aliona, alijua umuhimu wetu katika tasnia ya udereva katika nchi, na ndio maana aliruhusu kwamba ruhusuni taasisi zisajiliwe ziweze kuunganisha fikra na wenzao. Sasa na sisi tumeamua kufungua hii na tupo tayari kuunganisha fikra, tupo tayari kuunganisha fikra, na naamini kupitia media hizi ndugu zetu wa Zambia, Malawi, Rwanda, Burundi watatuunga mkono. Nchi zote tunazoenda, uzuri moja tunatembea East and Central Africa, tunazunguka, na mimi kote huko nimefika, najua hata kuhusu malipo wanaolipwa wenzetu, hatulipwi sisi malipo hayo, hatulipwi malipo hayo, lazima tuwe kweli. Na nataka niwaambie kitu kimoja madereva katika nchi. Nilikuwa nina shida sana na katibu mkuu wa Wizara ya Uchukuzi leo, lakini kwa sababu hayupo, lakini sintachoka, ipo siku nitaenda ofisini kwake. Kuna vitu nataka nivijue kuhusu transportation katika nchi hii, na kwa sababu mimi ni kiongozi wa madereva, nitaenda ofisini kwake, nitashare naye, nitamuomba siku atakapokuwa na nafasi, nitashare naye niangalie kuna vitu labda naweza nikapata faida, kwa sababu siwezi kutamka vitu ambavyo havijulikani, labda havipo kisheria, hatujui nchi yetu na utaratibu gani kuhusu kumlipa dereva, hatujajua. Kwa hiyo ndio maana hata katiba yetu nasema kwamba tutakaa na serikali kujadili malipo ya dereva. Hatuwezi kuamua sisi kama sisi, lazima serikali irizie. Sasa kurizia kwa serikali ndio hapa inatakiwa ifike, na kama haijaweza kufika kututambua hapa katika huu mwaliko, ina maana hatuna budi, ni lazima tuende kwenye ofisi zao. Ofisi za serikali ni za kwetu. Ila ninachosisitiza, nataka madereva tuwe wazalendo katika taifa hili. Tuonyeshe uzalendo wa dhati, tuonyeshe ushirikiano kwa viongozi wetu wa serikali. Tusishindwe sisi, yani wao hata wasipokuja tuendelee kuwaonyesha kwamba bado tunawahitaji, kwa sababu bila wao sisi hatuwezi kufanikiwa chochote. Na wao kuwepo kwetu, kuwepo kwao wao, tunaweza tukapata chochote kupitia wao. Na waelewe kwamba sisi ndio sosi kubwa ya uchumi katika taifa hili. Kukaa kwao maofisini viongozi wa serikali, sosi kubwa ni sisi ndio tunawaweka ofisini. Kama movement ya usafirishaji hakuna hapo nje, sidhani kama kwamba ofisi zitakalika, sidhani hawataweza kukaa, kwa sababu kitu cha kufanya kitakuwa hakipo. Lakini wanakuwa bize kwa sababu sisi tupo katika shughuli ya usafirishaji, na ndio unaokuza uchumi katika taifa hili.